Uhakika.
RJ wananiita DR7 Daudi Arakelo ndo jina la kwenye ID, Talented Boy. E bwana, ni Watema Madini TV na haya ni madini ya uhakika, na leo hii tupo na RAYNAH. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwema?
Freshi?
Game unaionaje?
Iko poa.
Umekuja kwenye game na umetoa ngoma yako inafanya vizuri right now. Umekuja kwenye game na ngoma yako inafanya vizuri. Ni nini siri hasa ya ujio wako huu wa kasi hivi?
Nadhani wengi wanajua ni ngoma ya kwanza, lakini sio ngoma yangu ya kwanza. Lakini ngoma ambayo imenipeleka na imeenda mjini ni ngoma hii ya Paa. Siri kubwa labda ya hilo, mimi naamini katika kupambana zaidi, pia kujitoa. Pia kuna watu ambao wamesupport mpaka kufikia hatua hii.
Umesema sio ngoma yako ya kwanza, kuna ngoma nyingi ambazo umetoa. Nadhani kuna changamoto ulikutana nazo. Ni changamoto zipi hizo? Maybe labda wengine labda itaweza kuwatia moyo na kuweza kufanya vizuri na wao.
Changamoto ambayo nimekutana nayo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ya familia, cha kwanza. Alafu unajua
Familia kivipi yani?
hasiwezi kwenda ndani sana kwa sababu mimi mamangu alipata ajali nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo nimelelewa na mchungaji, ila familia yangu mimi ni Waislamu. Ikaja changamoto ya kidini wakati tunakuwa kwamba mimi nimeanza kuimba kwaya nikiwa mdogo sana kanisani. Kwa hiyo ikaleta changamoto, huku wanasema msikitini, huku wanasema kanisani. Sasa nilivyoamua kukaa sasa kwamba nikae katikati, ikanipa tena shida kwa upande wangu. Mimi nilipenda muziki wa Bongo Flava, lakini familia pia haikupokea hilo. Lakini nadhani kama miaka miwili hapo nyuma, baadhi ya ndugu wakasema mbona kama kuna kitu unajitoa, labda unaenda kwenye matamasha fulani, ingawa hapo wanakuzuia, wanasema vibaya, wanakukatisha tamaa, lakini nilipambana, sikukata tamaa mpaka kufika siku hii ya leo.
Hebu tuizungumzie ngoma ambayo ndo imekupeleka mjini, ambayo imekuleta mjini mpaka sisi tumeweza kukufahamu, ni ngoma ya Paa. Hii ngoma ina chupa kali. Pongezi kwa director, pongezi kwako, umefanya kichupa kikali. Lakini hii ngoma niliona kwenye post yako, kuna siku uliposti ukazungumzia hii ngoma, alafu ukawa umeziweka ngoma mbili kwa moja, ngoma ya kwako na ngoma ya Marioo. Ya kwamba pale inaonekana kwamba kuna copying and pasting. Bwana Marioo, Bwana Omari amekopi kutoka kwako. Unalizungumziaje hili?
Hilo halipingiki. Yaani hiyo ni wazi na ni kweli, wala hatudanganyi. Wewe kachukua ile ngoma ambayo yeye ameachia sasa na ngoma yetu. Sisi ngoma yetu tumeachia muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni ile ni copy. Yaani hilo ndo halipingiki na hatuwezi kuficha labda tufumbie macho tudanganye, hapana, ile ni copy.
Moyo wangu unaenda pa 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 pa. Mwenzio moyo unaenda pa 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 pa.
Moyo wangu kwako umeka ka ka oh kila ukidunda pa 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 oh.
Madini ya uhakika.
Labda baada ya kujua kwamba ni bwana amekopi na ngoma imetoka na kweli zina sampling hivyo, ni hatua gani ambazo wewe umezichukua ama ni hatua gani ambazo wewe umepanga kuzichukua?
Ya taratibu zinaendelea, lakini hilo siwezi kulizungumzia mimi kwa sababu liko chini ya uongozi wangu. Yeah.
Apart from wewe kuposti, pia niliona Fobi ameposti na Fobi ndo amezungumzia kwamba yeye ndo ameandika ile ngoma. Ni kweli?
Ile ngoma wameandika watu wawili. Wameandika Fobi pamoja na Cipro. Ndo waandishi wa ile ngoma. Nadhani ilikuwa mwaka jana alikuja kwenye show. Kwa sababu mimi na yeye tumekutana nje hivyo, tumekutana Ruvuma. Akaambia bwana huyu dogo ana kitu, unamuonaje? Akasema sawa, akaenda. Karudi kaniita Iringa kwenye show, tukaenda tukakutana, akasikiza kazi akasema kazi nzuri, afu tunafanyaje nyingine ile inaitwa Moto. Nilikuwa na lengo la kuachia EP. Akanambia kuna kazi fulani unaonaje kama mkiifanya, kwa sababu nimeona kama Cipro ana kitu fulani. Nikamwambia okay sawa. Tukakaa kwa pamoja, sisi aliandika Cipro mistari yake, then akamtumia bro. Bro akasikiliza, akaandika verse za kwangu yeye. Kwamba unaonaje kikaa hivi? Nikamwambia bro sawa. Tukafanya, ndio hivyo kazi ikaenda.
Bwana, maua kwako bwana Fobi, umeandika mwanangu, umepita. Tukirudi Kwenye game sasa hivi kuna idadi ndogo sana wanamuziki wa kike na wewe umekuja. Kuna wito gani kwa wengine ambao wapo mtaani bado hawajaweza kupiga hatua at least ambayo kama umepiga wewe, una wito gani kwao?
Mi kikubwa nawaambia wasikatishwe tamaa kwanza. Lakini pia wajitahidi kupambana, usisubiri kupambaniwa, kwa sababu yani wale wengi wanalizika kwamba nikiamka asubuhi kiingia studio, hawataki kufanya kazi, anaamini kwamba nikiingia studio nikifanya kazi kila kitu nimefanikisha. Mimi nawashauri wafanye kazi zao, wajitafutie kipato, lakini pia asi give up kwenye muziki wake kwa kusikiliza mtu. Apambanie yeye ndoto yake, asisikilize mtu fulani amesema kwamba ukifanya hiki nakupotezea muda. Hapana, kwa sababu kila mtu ana ndoto yake na anatamani kufika sehemu anayoitaka.
Sure, wewe nadhani uchache wenu kwenye game wanawake unasababishwa na nini?
Na labda ni tunarudi tena kwenye changamoto ambazo tunakutana nazo labda kwenye kazi. Hiyo inaweza kuwa sababu kubwa sana labda ya kuwa wachache. Yeah.
Sasa tayari tumeona ngoma hiyo Paa na inakusogeza ama imekuleta mjini na inazidi kukusogeza mjini zaidi. Ni nini malengo, yani matarajio yako ama mipango yako ya baadaye baada ya hii? Nini kinafuata?
Na tuna kazi nyingi ziko store tuseme. Ziko nyingi nzuri zaidi ya Paa. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu na support yenu. Pia mashabiki tunaomba watupokee kwa kazi zinazofuata, watupe support yao, lakini pia tunapenda kukosolewa tunapokosea. Kama hatuko sawa tunaomba tuelekezwe.
Basi mimi naomba utumie time hapa kuzungumza na fans wako, uzungumza na Watanzania na wapenda mziki kwa ujumla kuhusiana na kazi zako kimjumla, yani uzungumze nao, una kipi cha kuambia?
Naitwa RAYNAH TZ, ni msanii wa Bongo Flava, lakini ni mwanadada ambaye inapambana sana. Natamani kufika walipofika wengine na mimi niwe kama wao. Kwa nawaomba Tanzania wanaotusikiliza, wanaoangalia kazi zetu, watusapoti pia, wazidi kutupa nguvu, lakini tuna management, hatuna sponsor. Yaani najua wengi tumezoea kwamba mtu akisema manager anaamini manager ndo anafanya kila kitu. Ila tunatamani tupate sponsor ambao wanaweza kupush mziki wetu, kwa sababu manager peke yake hawezi. Kwa hiyo tunatamani support yao kwenye udogo, yani bado tunahitaji nguvu kutoka kwao, kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo hivyo.
Bwana, huyo ni RAYNAH. Tumepiga naye story, tumesikia mengi, na kikubwa yeye anahitaji support, anahitaji kushikwa mkono, anahitaji kushikwa mkono ili aweze kusogea mbele zaidi ya hapo alipokuwepo. Ni Watema Madini TV, mimi naitwa Daudi R Kileo DR7, ni talented boy. Nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Watema Madini TV. Pia usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.